Online TV, Online TV.
Aya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel hii Boss Nyaw Online TV. Tafadhali kama huja subscribe, subscribe na kulike na kushare pia, ili uwe mwana familia. Na ikiwa tayari usha subscribe inatosha, bali ulike na kushare ili kila tunapoleta video zetu katika mtandao huu au channel yetu hii uwe wa mwanzo kuipata. Ama leo kama heading inavyosema, jina tukufu Almuhaimin. Jina hili tafsiri yake ni mlinzi. Jamani, mlinzi ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ana majina yake 99 yaliyotajwa ndani ya Qur'ani. Majina 99. Hili jina tunasema Almuhaimin. Jina hili nitakueleza faida zake kwa uchache, alafu na jinsi ya kulitamka na kulifanyia kazi ili upate mafanikio kupitia jina hili. Jina hili faida kulindwa na Mwenyezi Mungu wa jambo lolote, mfano juu ya jambo au juu ya mambo ya uadui, wanga na wachawi, basi jina hili ni kiboko, litakulinda dhidi ya wachawi hao na uadui. Kwamba tayari kwamba unahisi ndani ya familia yenu kuna watu washirikina tena wanajinapa, basi jina hili lipendelea kulisoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litakulinda dhidi ya matatizo hayo ya kishirikina. Vile vile jina hili unaweza ukalitumia kwenye konde yako ama kwenye nyumba yako, ama kulitumia kuweka ulinzi wa kitu chako chochote kisiibiwe, ama kukilinda yaani kisiibiwe au kisiharibiwe. Ama kuna kitu kinataka kuharibika, mfano ndoa ama kazi ama amali yoyote ile inataka kuharibika, basi kwa baraka jina hili na utukufu wa jina hili, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utalindwa. Jina hili limekamata mahudami wakubwa sana. Basi utalindwa. Jina hili ukipendelea kulisoma mara kwa mara litakulinda kwa mambo tofauti tofauti. Vile vile unaweza kulitumia kama nilivyokueleza awali kwa kinga ndani ya nyumba ama shamba, kumgandisha mwizi, kumgandisha mchawi, ama una jambo linalotaka kuharibika, basi kazi au ndoa au furaha, basi jina hili utapokuwa unalisoma kwa idadi nitakayokuambia, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jina hili litakufanya uwe na furaha. Jina hili litakufanya likulinde, kujilinda ndani ya kiwiliwili chako dhidi ya washirikina na vitu vibaya. Ukitaka kwa swala la nyumba ama shamba ama kitu chako kisiharibike, ama kumtuliza ndoa yako, kutuliza ndoa yako, basi hiyo utabidi unitafute kwenye namba zangu unazopita hapo chini, halafu utachangia chochote, yaani utanipigia simu, nitakwambia unichangie kiasi fulani, halafu nitakuelekeza juu ya kuweka hiyo kinga kutumia jina hili tukufu Almuhaimini, ama kuweka kwenye shamba lako ama nyumba yako ama ndoa inataka kuharibika, basi nitakuelekeza vya kufanya juu ya jina hili tukufu, ama ndoa kuharibika ama unataka kufukuzwa kazi, basi nitakuelekeza vya kufanya kutumia jina hili. Utanipigia simu alafu nitakwambia uchangie kwenye namba zangu za simu hizi hapo zinazopita chini. Nipigie kwenye namba hizi hapo. Sasa kwa maana hiyo kwamba kujilinda mwenyewe tu binafsi dhidi ya maadui kwa njia tofauti tofauti, basi unatakiwa usome mara 180. Yaani baada ya alfajiri utasoma 180 na ishai baada ya swala ya isha utasoma 180 jina hili Almuhaimin, Almuhaimin, Almuhaimin. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Manani, jina hili litakulinda dhidi ya maafriti wa kila aina. Naam, ndugu yangu, tumalize hapa, tuonane katika video nyingine. Tafadhali subscribe na kulike na kushare pia, ili uwe mwanafamilia. Vile vile weka comment hapo chini niwatengenezee video gani na niwaletee. Ahsantum. Yes sir. Haya, kiwanja kinauzwa, kiwanja kinauzwa. Kinapatikana Chuini Jela Mwembini.
Ama tunasema Bububu kwa Nyanya, unaingia kwa ndani kidogo, unaelekea sehemu ya pwani. Kiwanja hichi ndo kilipo kama unavyokiona, kiwanja kizuri, kiwanja kikubwa, kipo nyuma cha ghorofa. Kiwanja hichi futi 45 kwa 45, ila ina sehemu ya ziada ya kujenga choo au kujenga shimo la choo. Kiwanja hichi kinauzwa milioni 6, maelewano yapo kidogo. Kiwanja hiki ni kizuri, kiko juu, tayari kuna mji mwingine watu ambao waliojenga. Kiwanja hichi kipo sehemu ya senta ambao pembeni watu wamejenga nyumba zao. Kiwanja hichi ni kizuri sana, mwenyewe anauza kwa shida. Kipo njia la Mawimbini, lakini tunasema kwa sehemu nyingine Bububu kwa Nyanya, unaingia kwa ndani kidogo, ambapo kwa Nyanya hapo kuna soko jipya lililojengwa hivi karibuni. Basi unakata njia unaingia kwa ndani kidogo, sio masafa makubwa. Kiwanja hichi ndio kilipo, kiwanja kizuri, mwenyewe ana shida, anauza milioni 6. Changamkia fursa hiyo, kiwanja hicho ni kizuri sana, milioni 6, maelewano yapo kidogo. Asante.